Tutakwenda kuangalia kile ambacho Mungu anataka tukifanye katika mwaka huu ili tuweze kufanikiwa. Hakuna namna ambavyo tutafanikiwa kama hatutatii. Kwa hiyo tutaangalia somo linasema utii kwa Mungu hufunua ahadi zake kwetu. Utii kwa Mungu, yaani sisi tukimtii Mungu, zile ahadi ambazo tunazijua kupitia neno lake, anazosema nasi kupitia vinywa vya watumishi wake, watu mbalimbali, zinadhihirika kama tutatii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kupitia vinywa vya watumishi wake husema nasi na kutoa maagizo na maelekezo na mwelekeo sahihi kila wakati ili tuweze kufanikiwa. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ule mstari wa kwanza, wenye Biblia naomba uisome.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako ya mwaka huu 2022 ndipo tutakapobarikiwa. Sasa ukiendelea mpaka mstari wa 14 ameorodhesha baraka nyingi sana. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa vijijini, utabarikiwa huku, utafanya hivi. Tunapenda kweli na tumekariri na tunasimama kwenye maombi tukimdai Mungu kila siku. Umesema nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa na mashambani, chombo changu cha kukandia, sio na kikapu changu. Tunasahau pointi kubwa, ikiwa utasikia
Amina.
yale ambayo Bwana anaagiza. Hivyo vinafuata ni nyongeza. Anachotaka kutoka kwako na kwangu ni kutii sheria na maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hata tunapoendelea kusimama na mistari hiyo, tukaomba kwa muda mrefu na tusione mafanikio, hatupendi kuendelea kusoma ule mstari wa 15 na kuendelea. Maanake anasema ule wa 15 kwamba itakuwa usiposikiliza. Hapo hatutaki. Tunataka pale ambapo panaegemea kwetu. Sasa mahakama ya Mungu sio kama mahakama ya dunia. Mahakama ya dunia, mtu anapotoa ushahidi, watu wanaanza kujua kwamba kesi hii ni mbaya kwake au ni nzuri kwake, kwa sababu ya mtiririko tu. Wanasheria walioko pale wanaambia, kwa upungufu ambao mashahidi wameuonyesha, hiyo ni faida kwetu. Lakini kwa Mungu sivyo. Kwa upungufu ambao ninauonyesha, ananirudisha kwenye mstari wa 15. Anambia, ikiwa hutatii, ndipo zile baraka zinageuka kuwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Mteule uwe macho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema anatufundisha ili tuweze kufanikiwa.
Amina.
Basi hapo ameamuru tusimame hapo, tutii sheria na maagizo yake anayotuagiza. Na kila siku huwa ana maagizo kwetu. Jambo la kwanza, tunapaswa kuishi maisha ya maombi kila wakati, siku zote. Luka 18 mstari wa kwanza inasema hivi: akawaambia mfano huu akasema, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Ukiendelea kusoma, akawapa na mfano wa mwanamke mjane aliyekuwa anaishi kwenye mji, alikuwa anadhulumiwa na yule mkuu wa mji, alikuwa anamuendeaendea, naomba unipatie haki yangu, huyu tajiri anataka kunidhulumu kiwanja changu. Yule tajiri kwa sababu anachukua rushwa, haya mama, tunashughulikia.
Nenda rudi, nenda rudi, mpaka ikawa kero kwake, akasema akaka mwanamke kamezidi, acha niamue hii kesi iishe, alafu mimi niwe na amani. Sio kwa sababu amempenda au anamhurumia, anatafuta amani ya moyo wake. Alafu anatuambia sisi, kama huyo mtu mdhalimu namna hiyo anaweza kufanya hivyo, je, Mungu kwetu sisi atatufanyia? Ni zaidi ya hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, tuamini juu ya uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu mmoja asome Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tunasoma sana mahali hapa, mifupa mikavu. Kwa nini nasema tuamini juu ya uweza wa Mungu? Ezekieli alichukuliwa katika roho ya Bwana, akajiona yuko kwenye bonde kubwa lina mifupa, halafu ile mifupa imekauka, ina maana haina uhai wowote ndani yake. Halafu Mungu anamuuliza swali, wewe mwanadamu, hivi mifupa hii inaweza ikawa tena hai? Kwa sababu lilipita ufahamu wake. Ndani yake kulikuwa na jambo moja tu, kwamba kwa uweza wa Mungu hilo analosema linawezekana. Kwa hiyo nimjibuje huyu mheshimiwa? Nimwambie Bwana, wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, mifupa mikavu ambayo hata ukikamua tena haina hata lepe la mafuta, sijui urojo urojo wa nini, ukitia moto inawaka. Ni hali ambayo unaweza ukakutana nayo mtu yeyote, isikukatishe tamaa. Jambo la msingi ni kwamba uamini uweza wa Mungu, kwamba hilo unaloliona kwako kwamba ni mfupa mkavu linaweza likawa jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia kwenye Ufunuo sura ya 7 mstari wa 13 na 14, Yohane alijibu hilo swali hivyo hivyo. Alichukuliwa akaona wale watu kabila 12, kila kabila limetoa watu mia na mia na ngapi, 120, watu 120 na 20, wakawa kama 144,000. Baadaye na watu wengine wengi. Yule malaika akamuuliza, hivi hao watu unaowaona hapo mbele unawashangaa ni kina nani? Yohana akamwambia, wewe ndio unajua. Ukiendelea anamwambia hao ni wale waliofua nguo zao kwenye Bwana Yesu asifiwe, waliotoka kwenye dhiki kule duniani. Kumbe mimi na wewe kuna nyakati ambazo unapoendelea na maisha utaziona kama uko kwenye dhiki kuu, lakini mbele za Mungu unaonekana umevikwa vazi jeupe kabisa, japo dunia ikiangalia ione. Hata wewe mwenyewe ukijiangalia kimwili unasema, lakini Mungu amekuweka mahali pazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tunapaswa kutambua kwamba Mungu siku zote anatuwazia yaliyo mema. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mhasibu wa kanisa, Efeso 3:20, kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tunavyoweza kuwaza au kuomba. Asante sana, Mungu akubariki. Mungu anatuwazia mema hata katika yale ambayo unayaona unayapitia ni magumu. Siku hizi hii misemo imeshika kasi sana, mawazo chanya, mawazo hasi. Sasa sisi wa rohoni tuweke kwenye mawazo chanya yenye faida. Kwa hiyo katika shida na changamoto ambazo tutakutana nazo, sisi tusimame kwenye faida kwamba liko kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo basi, utii ndio njia pekee inayoweza kutusaidia sisi kuona hizo ahadi za Mungu.
Na kuna baadhi ya watu ambao nitawasema hapa, wako wengi kwenye Biblia, walimtii Mungu pasipo kuhoji, wakakutana na hizo ahadi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, ni habari ya Ibrahimu wakati anaitwa Abrahamu. Mungu anamwambia toka wewe kwenye nyumba ya baba yako na mama yako uende mpaka mahali ambapo nitakuagiza. Alafu anamwambia vitu atakavyomfanyia huko. Naomba usome
Mwanzo sura ya 12
mstari wa kwanza mpaka wa 5.
mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Naam.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
Naam. Ndio.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Ndio. Sawa.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Ndio.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
Ndio.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alikuwa na miaka 75 wakati Mungu anamwambia atoke aende kwenye nchi ambayo atamuonyesha. Ina maana unaanza safari hujui unakwenda. Alafu anamwambia na mambo atakayomfanyia. Sasa nikuulize swali. Ibrahimu angesema siwezi kuuacha ukoo wa baba yangu. Sisi Wachaga tunasema yaani niondoke pale ambapo kitovu changu kimewekwa. Haiwezekani. Nitakwenda popote, lakini hapa ndio nyumbani. Je, Ibrahimu angegoma asiende, angeitwa baba wa imani? Hapana. Hizo baraka ambazo Mungu alimwahidia, angebadilisha mpango kwamba aje ambarikie pale kwao? Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwa kutii anaenda kukutana nazo huko mbele. Na mimi na wewe tukitii, Mungu ni mwema kweli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye Luka sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 7 ni habari ya Petro kwenda kuvua samaki mchana baada ya Yesu kutumia mtumbwi wao. Alafu anawaambia kwa sababu nimewachelewesha Bwana, twendeni mpaka kilindini kule mkavue samaki. Petro amezaliwa, amekulia kwenye uvuvi. Kanuni, mbinu, desturi za baharini anazijua. Akamwambia Yesu, sisi tumefanya hii kazi usiku kucha hatukupata kitu. Sasa mchana huu ndio samaki wanapatikana na wavuvi wanavua usiku, lakini kwa neno lako nakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanuni ya kawaida kabisa
Ndio.
inakataa. Alafu Petro akaamua kuiweka pembeni, akamwambia sasa nitumie kanuni moja ya hicho ulichosema wewe.
Amina.
Wakaenda wakapata samaki wengi sana. Kwa hiyo tuwe makini, tusibebe sana kanuni za kisayansi za kimifumo tukazileta mpaka maisha ya rohoni, zinatukataa. Sara alipokwisha kupitisha umri wa kawaida ambao hawezi kubeba mimba tena, Mungu alienda akarutubisha, akazaa mtoto anaitwa Isaka, tafsiri yake kicheko. Ungewaita wanabiolojia na madaktari na wanasayansi wote, wangekuambia hiki kitu hakitawezekana, na hata dunia nzima ikisema inawezekana, sisi madaktari tunasema haiwezekani. Alafu unamgeukia Yesu.
Ndio.
Yesu unasemaje? Anakuambia huyu aliyekuwa amepitisha umri anabeba mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Na katika Mathayo 14, andika tu 13 mpaka 21, Yesu alihubiri Injili, inakuwa jioni, watu hawajala, na walikuwa naye siku tatu. Anawaambia wanafunzi wanamshauri, "Mwalimu, giza linaingia, hapa hamna chakula, ruhusu hao watu, achana na hiyo injili yako, ruhusu hao watu waende huko vijijini wakatafute chakula." Yesu akawaambia, "Hawana haja waende zao, wapeni nyinyi chakula." Wakafanya mabishano kwamba hapa, ukisoma kwenye injili zote, Injili ya Yohane wanabishana, Filipo akasema tununue mikate ya dinari ngapi? Kwenye ya Mathayo anamwambia kwamba jamani, hapa tuna mikate mitano na visamaki viwili, ni kitu gani hiki mbele ya huu umati? Yesu akamwambia lete. Halafu ninyi sasa wakalisheni watu. Hivi katika hali ya kawaida watu wana njaa kweli, halafu tuna mikate mitano na samaki wawili kibua, halafu naambia mchungaji, hao watu watakula nini hapa? Anambia watakula hapa. Sasa kwa sababu mmesema hivyo, naomba mwakalishe kumi kumi ili tuwape chakula. Mimi sithubutu kukuambia ukae hapa yani nichukue na maji kabisa na kuja kukunawisha nao, alafu chakula kiko wapi? Kisayansi inakataa. Lakini Yesu kwa neno lake wale watu walikula.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tujifunze kwamba kanuni za kimungu zinapinga kanuni za kibinadamu.
Ndio.
Pale ambapo dunia nzima inasema haiwezekani, Mungu akisema inawezekana, inawezekana tu. Napoenda kumalizia, kuna wakati kulikuwa na njaa sana huko Israeli. Watu wakawa wananunua mavi ya njiwa, watu wa tohara wasiokula vitu vichafu, njaa imezidi, na kichwa cha punda kilikuwa kinauzwa wakati huo, wakati punda ni kwa kubebea mzigo, wao wanakula ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ikatokea njaa imezidi, watu wakamlilia Mungu. Jambo moja baya lililofanyika, wanawake wawili wakapatana kula watoto wao. Tuanze na huyu wa kwako, afu kesho kutwa utakula. Wakala mmoja, yule mwingine akakimbiza wa kwake, kesi ikaenda. Yule mfalme akararua mavazi akasema, jamani, hii sasa imekuwa mbaya. Mtu wa Mungu akajitokeza akawaambia hivi, mchana kesho mchana panapo majira kama haya, unga safi utauzwa kwa shekeli 2. We. Unajua kibinadamu walimwambiaje? Mwambia hata Mungu angetoboa hii anga hii akamimina, haiwezekani. Yule mtu akamwambia, kwa sababu umesema utaona lakini utakufa. Wakoma wakatoka huko, vikutu vyao vikapiga kelele, Washami wakakimbia wakaacha kila kitu. Watu wanaitiwa chakula. Hey. Sasa tunafanyaje? Utaratibu. Kaa pale mlangoni, watu watauana. Wakamkanyaga akafa. Kwa hiyo aliona lakini hakula. Sawa sawa na mimi. Kwa hiyo ninachopaswa mimi, Mungu yaani hata kama kungekuwa na ukame wa namna gani, akisema kesho mnakula mboga za majani, nisianze kupiga mahesabu kwamba inyeshe, nisie mbegu, niondoe miche, nitoe majani, nije nichume. Hata ingekuwa ni mchicha wa kisasa unanidai wiki 3. Nikienda hivyo nimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakoma 10, Luka 17:11 mpaka 14. Walisikia Yesu anapita, wakapiga kelele, uturehemu mwana wa Daudi. Unajua alichofanya? Hakuwawekea mikono wala hakuwaambia, hakufanya chochote. Aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ngoja nikwambie, makuhani wakati huo ndio walikuwa na kazi ya kutenga watu najisi.
Ukiwa na kidonda kikaendelea, si unjano njano, si ukakaa muda gani, wanakuambia nenda, tutakuja kukuangalia tena. Kikiendelea wasema hii ni ukoma, atengwe, pasi kukaa na watu. Kwa hiyo wale walikuwa wametengwa na watu, halafu Yesu anawaagiza wakajionyeshe kwa wale wanaotenga watu. Hivi nikikubebesha bangi au nikakubebesha dawa za kulevya ni vigumu kujua. Bangi inajulikana, gongo inajulikana, dumu la gongo ukakwambia sasa nenda kwa mkuu wa kituo cha kibada ukajionyeshe kwake, utaenda nalo? Tunakula kona tu, naambia huyu anitakii mema. Sasa Yesu anawaagiza wakajionyeshe kwa makuhani ambao kazi yao ni kutenga watu najisi na watu walio safi. Hawa jamaa walipata ujasiri wa ajabu sana, wakasema tunaenda. Wakiwa njiani wakatakasika. Sasa wangeanza kujihukumu wenyewe kwamba huyu jamaa ameishiwa cha kutufanyia, sasa anatulengesha kule kule kwa wale watu ambao wanatutenga, hana nia njema na sisi. Lakini hapana, walisema kwa sababu ni huyu amesema, simba wa kabila ya Yuda, mimi nakwenda bwana. He, tayari bwana tumepona. Anafika kule ni ushahidi tu, tulitengwa tarehe fulani, hebu tuangalie. Ambia sogea kwanza mbali wewe. Ah, kweli bwana, nyama kama ya mtoto mdogo. Ambia sasa katoeni sadaka kama Torati inavyosema, rudi kundini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo Mungu anavyotuonyesha sisi ambao tumepata neema, hata katika yale ambayo kibinadamu tunaona yanakuwa magumu, kumbe kuna ulaini wa ajabu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Kumbuka tumesema tunajifunza kwamba kutii kwa Mungu kutafunua ahadi zake kwa mwaka huu 2022.
Amen.
Kupitia neno lake, kupitia yale ambayo watu mbalimbali watakuagiza katika Bwana, ukiyatii hayo unaenda kufanikiwa. Mungu wa mbingu na nchi akubariki, ukawe ni mwaka wa kuinuliwa kiroho na kimwili, huduma za kiroho zikawe juu. Na pia amesema maisha yetu ya kawaida yakawe ni ya kupigiwa mfano, kwamba watu watamani huyu amefanya nini, mbona kabadilika hivi, ni kitu gani kimetokea? Wakati wale wa upande wa pili wanaagiziana, kuna kwa mganga nimeenda, kuna kwa mtaalamu. Akifika kwako unamwambia yuko simba wa kabila ya Yuda, ndiye aliyenitoa pale ulipokuwa unaniona, amenileta mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, tutakwenda kumwomba Mungu ili atusaidie tuweze kutii hata maisha ya kawaida tu. Yule mtoto mtiifu kule nyumbani huwa ana vifaida vyake tofauti na wenzake. Akichinjwa kakuku wakati kanachemka tu pale, anaweza akafinyiwa kale kaini kasirojekee mle, kwa sababu akitumwa anapiga mbio mara moja. Akiitwa fulani, niko hapa mama, nenda kamchukue vitu fulani, amekwenda amerudi. Mtoto mtii siku zote. Kuna msemo wa Kichaga wanasema kwamba mtoto anayetii huwa anaenda uwani mara tatu kwa siku kujisaidia, kwamba anakula zaidi ya wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.